Wetu. Gavana wanafaa kushirikiana na MCAs na wale ambao wako na kikatiba na shughuli ya kumkosoa gavana ni MCAs, lakini MPs tunafaa tu kushirikiana na national government, tufanye kazi na president wetu na tumkosoe president wetu, lakini si gavana. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tumeliona na tumeshuhudia ikitendeka counties mingi. Tuachie magavana na tuachie ma MCAs mambo ya devolution, lakini tushirikiane in terms of infrastructure. Kama shule ambazo ziko na madarasa chache, MP hata hatufai kujenga darasa za ECD, lakini tukijenga mingi, hata tukingojea pesa za ECD zifike, tunaweza tu tekeleza maneno na tuweke watoto waendelee kufunzwa.
Maanake kwa mfano wewe unapata CDF na eneo bunge lako liwepo gavana hajafikisha madarasa ya ECD, ina maana kwamba utaketi usubiri ama unaweza kuingilia kati?
Jambo ambalo nimelifanya kwa constituency yangu na nataka kumpongeza gavana wangu. Kila shule kwangu saa hii zote zimepata ECD classes. The 143 schools zote, hakuna shule ambayo ina ECD class. Na za mwisho sasa anaendelea kutekeleza hii financial year. Kwa hivyo mi wakati nilikuwa na ambao shule ambazo hazikuwa na ECD classes kitambo, nilikuwa najenga madarasa mingi kuliko zile zinahitajika. Kwa hivyo unapata watoto wako na nafasi ya kuingia kwa darasa bila kusomea kwa muti. Hilo ni jambo ambalo nimelitekeleza kwa constituency yangu.
Na tuna hope counties zile zingine
Na nataka kuhimiza wabunge tufanye kazi na gavana, lakini kukosoa tuachie MCAs hayo maneno kikatiba, wafanye hiyo maneno, lakini sisi tushirikiane nao kusaidia wananchi.
wafanye hayo maneno, lakini sisi
Furthermore, kila mtu saa hii tuangazie, hata ukifanya nini la raia, unasaidia raia, usaidii serikali, usaidii mtu, lakini unasaidia watu. Gavana akifanya kitu ni ya watu, MP akifanya kitu inaenda kwa watu. Kwa hivyo tusikuwe na ile inaitwa competition kila wakati. Juu tunataka kukuwa na ile inaitwa political expediency. Kwa hivyo tusaidie wananchi na utekeleze miradi ambayo inahitajika hiyo shule, si miradi ambayo inakufurahisha.
Kuna huyu mwenye